30 Julai 2026, mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tutangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo. Uko nami Pendo Goton. Mapya yanaendelea kujitokeza kuhusu eneo la Makurungwe, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani, ambako zoezi la ubomoaji wa nyumba limeziacha kaya kadhaa bila makazi. Mmoja wa wakazi wa eneo hilo, Mzee Abdalla, ameeleza kuwa mgogoro wa ardhi katika eneo hilo umeanza tangu enzi ya hayati Julius Kambarage Nyerere, huku akiomba serikali hususan waziri mkuu kufika eneo hilo kuwasikiliza wananchi na kutatua suluhu ya kudumu.
Mimi katika pori hili nimeliziwa kabla bado Mwingereza yuko hapa nchini, na nilikuwa gemu pale Sadani. Wakati nilipokuwa nimeacha kazi hapa, alikuja Mwalimu K Kambarage Nyerere na Kawawa kutoka pale Sadani. Tunatafuta gemu ambapo mzao wa Tanzania atusimamie kwenye mikutano, anajua kushika silaha ya moto. Wakati walivyonitoa pale, Mngereza kuninipa mshahara wangu alininyima. Wewe si unakwenda kwenye chama? Ikabidi mshahara nikakosa. Wakati nimerudi tumesimamia mpaka tumepata uhuru kamili. Pale Masuguru alikuwa Muhindi, alikuwa na kiwanda cha sukari guru. Tukaja kumtoa sisi watu watatu, mimi ndiye askari wao, watu watatu, Rashidi Mfaume Kawawa na bwana Rashidi Mfaume nani, bwana Mwalimu K Kambarage Nyerere. Tukaja pale kumtoa yule Muhindi, akawa Muhindi ametoka. Mwalimu alisema kusema kwa hapa tutaweka magereza. Kawawa anasema hapana, mbona Bagamoyo karibu, Mwingereza ameweka magereza pale ya kilimo, sio magereza ya hivi tu, magereza ya kilimo pale. Kwa hiyo hatuwezi kuweka. Kama tunataka kuweka magereza tukaweka mpakani Morogoro na mkoa wa Pwani, ndio tukaweka pale Ngerengere magereza yale. Sasa hapa mwalimu akasemaje? Akasema hapa hatuwezi kuweka mwelekezaji kutokana Morogoro Road mpaka banani Morogoro watu watajaa. Barabara inatoka Morogoro nani Dar es Salaam kwenda Bagamoyo watu watajaa. Barabara inatoka Mlandizi kwenda Bagamoyo watu watajaa. Kutoka Bagamoyo mpaka Kisarawe watu watajaa. Sasa utaona kusema kwa pori hili litakaa baki vile hakuna mwelekezaji yoyote atakaye kusubutu. Na mwelekezaji atakayetoa hati ni nani? Pasipokuwa ni rais. Basi hakuna. Ikabidi kakaa lile pori. Katika pori hili msukosuko ilianzia wapi? Utawala wa Mkapa mwishoni, kutaka watu kuuza eneo hili na kuwauzia kwenye watu weupe. Sasa je, Mtanzania ana uwezo kutoka Uingereza kwenda kununua eneo kule? Au Mtanzania kutoka hapa kwenda China kwenda kununua eneo? Na kwa nini ambapo watu weupe waje wanunue eneo nani Tanganyika? Ndio mgogoro uliotokea hapo. Mpaka leo mgogoro huo hujatatulika. Nadhani kutatua katika mgogoro huo, mara zingine waziri mkuu ndiye atakuja hapa kutatua mgogoro huo. Hakuna mtu mwingine. Langu ndio hilo.
Yaani walikuja polisi wakaja na mabounce, na maana walikuja wapo kamili kwa ajili ya kuja kutuzimisha.
Kwa hiyo msisitizo wetu bwana, sisi wenyewe wananchi kama wao wanavyokuja wakasema bwana, kwa sababu jamaa wanavyokuja hawafichi kitu. Wanaongea sisi bwana tumetumwa na bosi wetu tuje tuifanye hii kazi, sisi hatuelewi. Unaona bwana. Alafu kisha wanasema wenyewe kutesini wengine wapo hapa hapa. Kwa hiyo hao sisi tunataka ututajie kwa sababu sisi tumechoka kukimbia kimbia. Tunaacha mali zetu, tunaacha majumba yetu, ni kama hivi tunakula hasara, sio mwaka wa kwanza, sio mwaka wa pili, na tushakaa sana jela Kigongoni kuhusu swala la hapa.
Na maaskari zile nani zao zile namba zao za begani waliziondoa. Sasa kama ni watu wema, kwa nini waondoe zile namba zao tusizichukue? Kwa sababu mtu unaweza kuchukua hata usipopiga picha, maana ukipiga picha anakunyang'anya simu anaipasua. Kwa hiyo tungeweza kuandika hata mahali unamnakili, unamwangalia, unamnakili, unamnakili zile namba zao tungenaza mahali kusaidiwa.
Walikuwa wamevaa nguo za kiaskari.
Kiaskari kabisa, na mabomu walikuwa wamebeba, wamejifunga hivi mabomu mengi.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Jabiri Makame amelaani vikali tukio la kushambuliwa kwa mwalimu wa shule ya sekondari Galula, Mwalimu Nisetasi Dimoso na watu wanaodaiwa kufika shuleni hapo kwa lengo la kuchukua mifugo yao kwa nguvu. Aidha, RC Makame ameagiza jeshi la polisi mkoani Songwe kuhakikisha watu hao wanasakwa kokote waliko, wakamatwe na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Tumesikitishwa sana, lakini tunalaani vikali vitendo hivi ambavyo vimefanyika vilivyopelekea kupoteza maisha kwa Mwalimu Dimoso. Tumepoteza mtumishi mahiri aliyetimiza wajibu wake. Vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi walianza kuchukua hatua mara moja za kuwatafuta, na ninawahakikishia kwamba popote pale walipo tutawakamata na haki itatendeka.
Kama serikali tunatambua umuhimu wa kulinda uhai, umuhimu wa kulinda maisha ya kila Mtanzania. Lakini niko hapa pamoja na wakuu wa wilaya wote wa wilaya zilizopo katika mkoa wa Songwe, wapo makatibu tawala pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Tumekuja kuungana na familia pamoja na waombolezaji wote katika kumwaga mpendwa wetu Mwalimu Dimoso ambaye amepoteza maisha katika mazingira ambayo yanasikitisha sana, katika mazingira ambayo akiwa katika majukumu yake, lakini akitekeleza jukumu la kulinda mali ya umma isiweze kuvamiwa na mifugo, isiweze kuvamiwa na wafugaji, hiyo ikionyesha namna gani alivyokuwa anathamini umuhimu wa kuweza kulinda mali ya umma. Wakatokea wamiliki wa mifugo wakamshambulia vibaya na hatimaye kupelekea umauti wake. Sisi kama serikali tumesikitishwa sana, lakini tunalaani vikali vitendo hivi ambavyo vimefanyika vilivyopelekea kupoteza maisha kwa mwalimu wetu. Tumepoteza mtumishi mahiri aliyetimiza wajibu wake. Kwa hiyo tunaungana na familia, mke wake, mtoto wake, mwangalia mtoto wake mdogo sana. Kwa tunaungana na familia kutoa pole sana kwa kupoteza mpendwa wetu. Lakini sisi kama serikali tunalaani vikali na tayari tumeshaanza kuchukua hatua, kwa sababu waliotekeleza tukio hilo baada ya kutekeleza wakakimbia. Vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi walianza kuchukua hatua mara moja za kuwatafuta, na ninawahakikishia kwamba popote pale walipo tutawakamata na haki itatendeka. Kama serikali tunatambua umuhimu wa kulinda uhai, umuhimu wa kulinda maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo kama hatuwezi kuruhusu na hatuwezi kukubali watu waweze kujichukulia sheria mkononi, kuvamia watu wengine na kupoteza maisha ya watu wengine. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba waliotekeleza tukio hilo watakamatwa popote pale walipo na hatua kali zitachukuliwa. Kwa hiyo nawapa pole waombolezaji wote, niwape pole walimu wote wa mkoa wa Songwe na walimu wote Tanzania.
Jeshi la polisi Tanzania limesema kutokana na hali ya usalama nchini kuwa shwari, vyama vya siasa na wadau wengine wenye nia ya kufanya mikutano wanaruhusiwa isipokuwa kuwasilisha taarifa kwa wakuu wa polisi wa wilaya husika kama sheria inavyoelekeza. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya Dodoma, awali lilikuwa likitoa tahadhari kuhusu baadhi ya watu waliodaiwa kupanga na kuhamasisha vitendo vya uhalifu kwa kutumia maandamano yasiyofuata sheria.
Jeshi la polisi limekuwa likitoa taarifa za kiusalama ikiwepo za baadhi ya watu kupanga na kuhamasisha kufanya vitendo vya kihalifu kwa kutumia maandamano yasiyofuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Katika kupanga na kuhamasisha huko, walikuwa wakielekezana mbinu watakazotumia kufanikisha malengo yao, ni pamoja na kuua watu, kuchoma moto shule ili kuleta hofu na taharuki kwa wazazi na walezi, kulipua transfoma za TANESCO, kufunga barabara na kuwapora askari silaha. Hayo walikuwa wakiyapanga kupitia vikao vya ana kwa ana na kurubuni baadhi ya vijana. Pia walikuwa wakitumia mitandao ya kijamii kusambaza jumbe mbalimbali na kufanya mikutano kupitia klabu za mitandaoni. Kutokana na hali hiyo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama walifanikiwa kuwafuatilia kwa karibu sana na kufanikiwa kukamata baadhi yao, na idadi yao tuliitangaza Julai 9, 2026, na kati yao wameshafikishwa mahakamani kama tulivyotoa taarifa tarehe 26 mwezi wa 7 2026, na wengine bado wanaendelea kutafutwa. Tunawashukuru sana wananchi kwa ushirikiano waliouonyesha, kwa namna walivyozingatia maelekezo na kutokufuata Au kushiriki katika vitendo vya kihalifu vilivyokuwa vinapangwa na kuhamasishwa. Kitendo cha wananchi kuvikataa vitendo hivyo, ndiyo maana tunaweza kusema leo nchi yetu ipo shwari. Kipindi ambacho tulikuwa tunapitia wakati huo wa baadhi ya watu waliokuwa wanapanga na kuhamasisha vitendo hivi vya kihalifu, jeshi la polisi tulikuwa tukipokea taarifa kutoka vyama mbalimbali vya siasa na baadhi ya waheshimiwa wabunge wakitoa taarifa za nia ya kufanya mikutano ya hadhara na vikao kwenye majimbo. Jeshi la polisi ambalo ndilo lenye mamlaka ya kusimamia usalama katika mikutano ya aina waliokuwa wakitoa taarifa, tulikuwa tukiwaita na kufanya nao vikao na kuwashauri kuahirisha kutokana na hali iliyokuwepo. Kutokana na hali ya nchi kuendelea kuwa shwari, jeshi la polisi litaendelea kupokea taarifa za nia ya kufanya mikutano. Hivyo wenye nia hiyo waendelee kuwasilisha taarifa kwa wakuu wa polisi wa wilaya kama sheria inavyoelekeza.
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia binti wa miaka 16 mkulima na mkazi wa kijiji cha Msoga wilaya ya Chalinze kwa tuhuma za kumuua mama yake mzazi Adija Hemed mwenye umri wa miaka 51, mkulima na mkazi wa kijiji hicho. Tukio hilo limedaiwa kutokea usiku wa tarehe 28 Julai majira ya saa 5 ambapo mtuhumiwa anadaiwa kumchoma mama yake kichwani na kitu chenye ncha kali baada ya kuzuiwa kuhudhuria kwenye sherehe ya kuzaliwa rafiki yake iliyokuwa ikifanyika karibu na hospitali ya Msoga. Marehemu alikuwa ni mlemavu wa miguu yote miwili. Na mtazamaji, huu ni mwisho wa taarifa habari. Sina la ziada mpaka sasa, nizidi kukukumbusha kwamba siku ya kesho tutakuwa na mafunzo hapa kwa madaktari pamoja na manesi katika ofisi zetu zilizopo hapa ACC jijini Arusha, lakini pia kambi ya upasuaji mdomo wazi inaelekea pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Ukisikia taarifa hii ni vyema kama mbele rafiki yako. Kwa niaba ya timu nzima walioshiriki kuandaa habari hizi, mimi ni Pendo Goto nakutakia siku iliyokuwa njema na bye kwa sasa.